Mbona wamdanganya mtoto wa watu kwamba nyumba yako sasa?
Hata anasema nini?
Sasa wewe naye wazungumza maneno haya mbele yake, wewe wataka afanye nini sasa?
Baba, mimi ni contractor, tunasimamia huu mjengo. Wewe unkwenda mwambia mtoto wa watu kwamba ni zako, au wewe mwenyewe akisikia.
Sasa mwanangu, mwanamke haambiwi kweli. Mwanamke ni adanganywe tu full throughout. Sasa wewe wazungumza maneno haya mbele yake ili aseme nini? Hii ndio sehemu ambayo mimi naishi ama nitakuja kaa huku. Sawa sawa.
Walai.
Hapa hii nyumba 4 bedroom unapata kwa 450.
Wow.
Unanisikia? Na kuna 3 bedroom ni 350.
Oh.
Sasa mimi nataka tuje tukae katika mandhari haya.
Walai.
Do you love me or no?
Mimi walai aniga wankujala aye.
Hiyo ni kusema nini?
Nakupenda sana maana.
Ah, bas, I love you. Kumbe Kisomali ukisema nini?
Nakupenda sana. Aniga wankujala yaani namaanisha mimi kukupenda wewe sana.
Aniga wankujalia.
Wankujala.
Ala.
Yes.
Basi sasa hapa ndio mahali ambapo nataka uje. Si unaona nyumba yenyewe?
Walai iko smart hata kuwa ni kama unajenga swimming pool wara.
Sasa kitu cha msingi, huu ubavu wote huu upande huu nataka tukae kule, huku upande huu itakuwa ni asubuhi ndo tunakuwa huku, mchana kule.
Wacha hii yote ni yetu.
Hii yote ni yetu hii. Hapa ndio mahali bora.
Bismillah.
Kunaitwa nini?
Smart wara hii kitu.
Sio hati iko smart waria, hii ni nyumba ya kweli, sio nyumba za matani hizi, ni nyumba maridadi sawa sawia.
Nimependa bwana yangu.
Huku hata tukiingia, hata ukapiga kelele, hata kama nakuua huku ukapiga kelele usikiki na mtu.
Yes. Wacha sasa unaniua aje bwana yangu?
Ah, Majidi mimi.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Ah, wewe.
Baba, mimi nimekutuma maji ya mafundi, mbona hujaleta bwana?
Ah, mafundi si wanajua kazi yao wao. Wanafanya.
Wewe walete maji.
Ah, wanaendelea na kazi yao wao.
Eh.
Nimekuja hapa kwangu, nimekuja kidogo na huyu Muarmenia hapa.
Baba, kwa kwako tena, sio unajua mimi nafanya kusimamia tu hizi nyumba sizo zangu. Mbona wamdanganya mtoto wa watu kwamba nyumba yako sasa?
Hata anasema nini?
Sasa wewe naye wazungumza maneno haya mbele yake, wewe wataka afanye nini sasa?
Baba, mimi ni contractor, tunasimamia huu mjengo. Wewe unkwenda mwambia mtoto wa watu kwamba ni zako, au wewe mwenyewe akisikia.
Sasa mwanangu, mwanamke haambiwi kweli. Mwanamke ni adanganywe tu full throughout. Sasa wewe wazungumza maneno haya mbele yake ili aseme nini? Wataka ondoke.
Lakini wenye nyumba wako huko ndani. Hizi nyumba wajua zauzwa, ndio zauzwa. Na wewe hizi nyumba nilikwambia 4 bedroom yauzwa 450.
Najua hata
Mimi nikajua nkuja na mteja labda 4 bedroom 450 kila mwezi yualipa, ama 3 bedroom alipe 350 kila mwezi achukue nyumba hapa.
nataka kujivunia.
Kumbe mipango yako. Baba, mbona uachi mambo ndogo ndogo wewe?
Lakini hata huyu naye akiingia, si akipendezewa atakuja anunue ama akitaka kukaa aje aishi.
Eh.
Eh? Umesikia wewe?
Yes.
Karibu customer, karibu sana customer. So umekuja kununua ama?
Kwani boma haikuwa yako mzee?
Ni hapa ni kwangu. Hapa it's my house.
Baba, nakwambia twauza hizi nyumba, mbona wasema it's your house?
Mbona
Sio yake. Karibu customer, hizi nyumba twauza.
mzee yeyote umenitoa huko kote unasema unakuja kunionyesha nyumba yako kumbe hata si yako.
Baba, kwani umemwambia nini huyu? Mimi najua ni customer. Karibu customer.
Walai yeye hii nyumba si yako ra?
Ah, si yake huyu baba yako.
Kwa nini inaweza kuwa yangu? Kwa nini haiwezi kuwa yangu sasa?
Wewe si umenitoa hiyo yote huko unaniambia tena nikuonyeshe nyumba yako?
Si tumetembea sote wewe.
Wewe ni mteja. Ah, hapa tunauza 4 bedroom monthly unalipa 450. Alafu 3 bedroom unalipa monthly 350.
Kwa hiyo hizi manyumba inauzwa.
Eh, hizi zinauzwa kila mwezi unalipa 450 elfu unachukua.
Walai. Sasa nikitaka hii nyumba napata vipi? Mimi mwenyewe nataka, si ati waria haina pesa.
Eh.
Ni vile tu yeye ndo ameniita, lakini mimi iko na pesa. Nasema nikitaka natoka naenda wapi?
Baba, mimi nilikwambia uwaelezee hawa. Sasa wewe ukwenda mtongoza badala umuelezee kwamba ofisi iko pale Ahali Estate, unapajua?
Iko wapi side gani?
Mombasa Bondeni, Fayaz ile ya Bondeni opposite.
Yes. Ya, najua hiyo.
Pale mimi unwa kahawa.
Wewe nyamaza brukenge wewe, mtu wote ni mrongo.
Hapo hapo sasa ndo kuna ofisi za Ahli Estate, ndo wanauza hizi.
Basi mimi iko naenda chukua moja. Akie nani?
Serious.
Wallahi nachukua moja. Hii nyumba iko smart sana.
Asante baba, umeleta customer.
Haya.
Iko smart. Wewe mzee baki na hiyo rongo yako.
Sasa niangalia.
Sitaki maneno yako wewe.
Twende.
Sawa, karibu sana. Ukipata wateja wengine ulete, tunaambia tunauza hapa 4 bedroom 450 monthly.
Nyoka kiwete wewe. Usijali kijana, at least wewe unaongea kitu kwa, lakini unajisifu na kitu si yako la.
Haya baba.
Kono kono mzee wewe, toka hapa.
Hebu wewe walalo.
Wewe acha kunifatafata wewe, mzee mzima na unashinda tu kudanganya watoto.
Ambanzo kuno wewe.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Ati nini wewe?
Nzo.
Ati unasema nini?
Njoo nikwambie maneno.
Waenda huko burukenge ya mtu wewe.
Angalia please, come on.
Eh, on part en couille.
Siwezi sikiliza mtu anakaa hivyo.
My lovely baby.
Non.
Hey, sweetheart. We mtu.
J'ai du mal à imaginer ce genre de trucs.
I come on.
Hein?
Come here. Where are you going?
Je n'ai pas fini avec les filles, c'est les garçons qui maintenant qui ah.
Where are you?